Naitwa Daniel Grayson Nyakarungu, ni MLH, yani mlala hoi. Sasa hawa wageni tunawafanyaje Baba Diana? Baba Diana alikaa kimya kwa muda kisha akajibu na kusema, sasa tunaendelea na sehemu ya 14. Ngoja tuwadanganye kuwa Diana amepata dharura ya night shift ofisini kwake ili tupange siku nyingine. Na wakati huo huo tuendelee kumtafuta huyu mtoto tujue tunafanyaje. Aliongea Baba Diana na Mama Diana akakubali kwa kichwa kisha wakarudi ndani. Na wageni wakawaelewa na kuaga wakiahidiana kupanga siku nyingine ya kukutana. Kule kwenye banda Diana na Daniel walikaa kwenye kitanda wakiongea. Diana alikuwa bado anakishangaa kichumba kile walichokuwa wakiishi Daniel na mama yake toka akiwa bado mdogo. Kwa hiyo Daniel, kumbe hapa ndio ulipokuwa ukiishi siku zote? Alihoji Diana huku akiangalia mazingira, na Daniel akamjibu na kumwambia, hapa ndo nilikuwa nikiishi na mama yangu kabla ya kifo chake. Aliongea Daniel akanyamaza kidogo kisha akaendelea, hapa ndo nilikulia na hapa ndo palinifanya mimi niwe Daniel unayemwona leo. Diana alimtazama kwa macho ya huruma kisha akamwambia kwa upole, pole sana Daniel, lakini najaribu kutafakari kwa nini mliishi maisha haya na mama wakati wewe ni mtoto wa marehemu Damian. Hii bado inanifikirisha sana. Aliongea Diana na Daniel akamtazama kwa muda kisha akamwambia,
Diana, mi na mama tuliondoka nyumbani mi nikiwa bado na miaka 10 tu, ndo tukahamia hapa, na ni kwa sababu baba alitutimua.
Aliongea Daniel na Diana akamtazama tena kwa macho ya huruma kisha akamwambia, pole sana Daniel, lakini kwa nini baba aliwatimua nyumbani? Mlikosea nini? Aliongea Diana kwa huzuni na Daniel akajibu bila kusita, hapo mwanzoni sikujua kwa nini baba alitutimua nyumbani, na hili lilinifanya nimchukie sana maisha yangu yote, kwani hiyo pia ndo sababu iliyomfanya hata mama nibadilishe ubini na kunipa ubini wa kwao. Hili jina la Grayson Nyakarungu ni jina la marehemu babu yangu mzaa mama. Aliongea Daniel akanyamaza kidogo kisha akamwangalia Diana machoni na kuendelea, maisha yangu yote niliishi nikimchukia baba yangu. Hata baada ya kifo chake nilikuwa bado namchukia na sikutaka hata kujihusisha na familia yake. Mimi nimekuwa nikijua nina mama yangu tu na sina ndugu mwingine yeyote mpaka nilipokutana na wewe. Aliongea Daniel akamwangalia tena Diana aliyekuwa akimwangalia kwa macho ya huruma kisha akaendelea na kusema, lakini kumbe nilikosea Diana. Sometimes wanawake wanawafanya watoto wawachukie baba zao bila sababu.
Ni kweli baba alitutimua kwa sababu ya ugomvi wao na mama, lakini baba alikuwa na sababu nyingine niliyokuja kuijulia ukubwani.
Tena nikiwa nimeshakutana na wewe. Aliongea Daniel na Diana akamtolea macho kwa shauku ya kutaka kujua kinachoendelea. Na Daniel alielewa kuwa Diana anataka kujua kinachoendelea, ndio maana anamtumbulia macho. Daniel akaendelea na kusema, mama alikuwa ananiambia baba yangu ni mtu mbaya sana. Anawajali sana ndugu zake kuliko familia yake. Akanijengea taswira ya kumchukia sana baba. Lakini nahisi na yeye kuna kitu hakukijua. Aliongea Daniel kisha akaendelea, kumbe kututimua pale nyumbani ilikuwa ni njia mojawapo ya baba kuyaokoa maisha yangu bila hata mama mwenyewe kujua. Aliongea Daniel na Diana akaendelea kumtumbulia macho kisha akamuuliza na kusema, kuiokoa maisha yako kivipi? Unazidi kuniacha njia panda Daniel. Daniel alitabasamu kisha akaendelea na kusema, hata mimi nilikuwa sijui, ndo maana nilimchukia sana yule mzee. Lakini nilipoupata ukweli nilijikuta najilaumu sana kwa nini nilimchukia baba yangu. Ukweli ni kuwa baba hakuwahi kunichukia, tofauti na mama alivyokuwa akiniambia. Aliendelea Daniel. Baba aligundua kuwa kuna njama ya watu wanapanga kuniua mimi. Akaamua kutengeneza sababu ya kuniondoa pale nyumbani ili wasiniue. Aliongea Daniel na Diana akazidi kumtumbulia macho kutaka kujua kulikoni. Lakini Daniel aliangalia saa yake kisha akasema, Diana, muda unakwenda. Tunaweza kulala na njaa unajua. Andaa chakula tule au tuende tukatafute mgahawa tule. Aliongea Daniel na Diana akakunja sura kuonyesha kutofurahishwa na kukatizwa stori njiani. Hivyo akasema, jamani Daniel, si tutakula muda wowote. Hebu nimalizie kwanza bwana. Aliongea Diana kwa masikitiko, lakini Daniel akanyanyuka kutoka pale kitandani na kumwambia,
Diana, usiku mzima tutakuwa hapa katika hii nyumba ya mama Daniel. Tutaongea mpaka tuchoke, usijali. Twende kwanza tukale.
Aliongea Daniel na Diana akakubali kishingo upande. Wakatoka na kwenda kutafuta hoteli ambapo waliagiza chakula wakaanza kula. Wakati wote wanakula, Diana alikuwa na mdadisi aendelee kumwambia kilichoendelea, lakini Daniel alimwambia wale kwanza, baadaye ataendelea kumsimulia. Walipomaliza kula, Daniel alimwambia Diana waondoke, lakini Diana alimwambia watulie kidogo, amalizie kumhadithia kilichoendelea ndipo waondoke. Daniel alitabasamu kisha akamwambia, unamuona wakili Kaijage? Yule ndo alikuwa msiri mkubwa wa marehemu baba. Yule ndo msiri aliyenifunulia kila kitu na kunifanya nijutie kumchukia baba. Aliongea Daniel kisha akaendelea, muda mchache baada ya kukutana na wewe, alinifuata wakili Kaijage akaniomba kuzungumza na mimi kuhusu marehemu baba, lakini nilimkatalia katakata kuwa sitaki kusikia chochote kuhusu mtu huyo.
Badala yake akanipatia business card yake kwamba nikiwa tayari kuzungumza naye nimtafute. Aliongea Daniel kisha akakaa kimya kidogo na baadaye akaendelea na kusema, baada ya muda mchache nilimtafuta tukakutana na kuongea. Siku hiyo ndo alinipatia ukweli ulionifumbua macho na ulionifanya nibadilishe mtazamo wangu kuhusu marehemu baba. Aliongea kisha akakaa kimya kidogo, akamwangalia Diana aliyekuwa na shauku ya kutaka kujua kulikoni. Diana naye hakujizuia kukaa kimya, akaamua kumuuliza na kusema, hapo unamzungumzia wakili huyu wa DMG, Abubakar Kaijage? Alihoji Diana na Daniel akadakia na kusema, ndiyo, Abubakar Kaijage. Alijibu Daniel kisha akanyamaza tena na baadaye akaendelea na kusema, baada ya kampuni ya baba kukua na kuwa kampuni kubwa yenye mafanikio makubwa sana hapa nchini, Mzee Joseph na Bibi Beatrice, yani Mama Justin, waliyatamani sana mafanikio ya baba. Hivyo wakatamani zile mali za baba wazimiliki wao. Wakaanza kupanga njama za kumuondoa baba duniani ili wao ndo wabaki kuwa wamiliki wa mali zote. Aliongea Daniel huku Diana akimtolea macho kwa kile alichokuwa anakisikia. Na Daniel hakutaka kumkatili, akaendelea na kusema, walitafuta mbinu ya kumuondoa baba duniani na wakabahatika kupata sumu ambayo walikuwa wakimlisha kwenye chakula. Sumu hiyo ilikuwa ni silent killer, yaani inakwenda inakuua taratibu bila wewe kujua. Na baba alikula sumu hiyo kwa muda mrefu bila kujua. Lakini baadaye alipoona mwili wake unaanza kudhoofika, alikwenda kwa daktari wake akafanyiwa vipimo, na ndipo ilipogundulika kuwa alikuwa amekula sumu kwa muda mrefu na ilishasambaa mwili mzima. Kufikia hapo Daniel alikaa kimya tena akimwangalia Diana aliyekuwa amebaki mdomo wazi, asiamini kile alichokuwa anakisikia kutoka kwa Daniel. Na baadaye Daniel aliendelea na kusema, baba alimwambia daktari wake asimwambie mtu yoyote kuhusiana na hali ile, japo daktari alimshauri asafiri nje ya nchi kwani anaweza kupata antidote ya sumu hiyo aliyokula. Lakini baba alikataa na kumwomba daktari asijemwambia mtu yoyote kuhusiana na hali ile. Aliendelea Daniel na kuonyesha kusikitishwa na kile alichokuwa anakiongea, lakini akajikaza. Diana pia aligundua kuwa Daniel aliumia kuongelea swala lile, lakini bado alitamani kujua nini kilitokea. Na Daniel alijua kuwa Diana bado anataka kujua nini kiliendelea, hivyo akaamua kuendelea na kumwambia. Baada ya kurudi nyumbani, baba alianza kuandaa urithi wake, kwani alijua hatapona tena, maana sumu aliyokula ilishasambaa mwili mzima. Alimuita wakili Kaijage akamkabidhi dokumenti zote za kampuni na mali zake, kisha akamwagiza afungue akaunti mbili zote kwa majina yangu, alafu pesa zote zilizopo kwenye akaunti zake azihamishie kwenye akaunti hizo atakazofungua kwa majina yangu. Lakini pia akampa maelezo ya kutengeneza dokumenti feki watakaodhirisi hao watakaojitokeza kutaka dokumenti za mali zote, na hizo dokumenti zifanane kama dokumenti halali. Na ndipo wakili Kaijage akafanya kama alivyoambiwa na baba. Lakini pesa zilizokuwa kwenye akaunti ya kampuni alimwagiza aziache kama zilivyo, ili ziwasaidie watakaorithi kuiendesha kampuni mpaka mimi nitakapokuwa tayari. Kufika hapo Daniel alikaa kimya kidogo, kisha akaendelea na kusema, lakini mzee Joseph na mama Jay waligundua kuwa pamoja na kumlisha baba sumu bado kulikuwa na kikwazo. Yaani bado kulikuwa na mrithi wa mali hizo, japo alikuwa bado ni mdogo, lakini anaweza kuja kudai urithi wa baba yake akishakuwa mtu mzima. Wakapanga kumuondoa pia, jambo ambalo baba alikuwa ameshalijua mapema. Kwa vile kipindi hicho baba na mama walikuwa na hali ya kugombana gombana kila wakati, wakapitia kwa njia hiyo ili kuwagombanisha zaidi. Na baba akajifanya kuwaelewa, na ndipo akatutimua pale nyumbani. Na baada ya muda baba akawadanganya mimi nimefariki, na msiba wa uongo ukaandaliwa. Hii yote ilikuwa kuwafanya wasinifuatilie kutaka kuniondoa duniani. Kufikia hapo alikaa kimya tena akimwangalia Diana aliyekuwa akamtumbulia macho kwa kutoamini kile alichokuwa anakisikia kutoka kwa Daniel. Na Daniel hakuishia hapo, aliendelea na kusema, lakini wakili Kaijage pia alipewa maagizo ya kunifuatilia kimya kimya mpaka nitakapokuwa tayari na kuwa tayari kuziendesha mali zangu, ndio anikabidhi kila kitu. Lakini baada ya muda hali ya baba ilibadilika, akakimbizwa hospitali na ndani ya muda mchache alifariki dunia. Kufikia hapo Daniel machozi yalianza kumtoka na Diana akanyanyuka pale alipokuwa amekaa na kwenda kumkumbatia kwa nyuma akimwambia, pole sana mume wangu, naona unavyoumia, pole Daniel. Aliongea Diana huku naye machozi yakimlengalenga, kisha akamwambia, samahani sana mume wangu kwa kukukumbusha maumivu, naomba tuondoke twende nyumbani. Daniel alinyanyuka na kumwambia, asante Diana, nadhani mwanga umeupata sasa wa nini kilichotokea mpaka leo mimi ndo CEO wa DMG. Aliongea Daniel huku akianza kuondoka kuelekea kule walikolipaki gari lao. Diana alikubali kwa kichwa kisha akasema, yaani unajua siamini kama yule mzee na dada yake wana roho mbaya kiasi hicho. Unajua mimi nilikuwa nawaona ni watu fulani hivi, kumbe ni mashetani kabisa. Aliongea Diana kwa masikitiko, lakini Daniel hakujibu kitu. Baada ya kuingia ndani ya gari, Diana alimuuliza tena, sasa utawafanyaje watu hao? Maana ukweli umeshaujua kuwa wao ndo walimuua baba yako. Alihoji Diana akiwa anaanza kuliondoa gari, na Daniel akajibu bila kumtazama na kusema, nimeshawasamehe, wala sina kinyongo nao, Ila sitaki kumuona mtu yoyote kwenye kitu chochote kinachohusiana na baba. Hiyo ndo adhabu yao. Aliongea Daniel na Diana akamtazama kwa mshangao na kusema, umewasamehe? Wauaji waliomuua baba yako na ushahidi unao, alafu unasema umewasamehe? Daniel aliitikia kwa kichwa kisha akasema, walimuua baba ili warithi mali za baba. Sasa hawatarithi hata chupa. Hiyo ndo adhabu yao Diana. Watakaa wajutie kwa nini walimuua ndugu yao kwa kitu ambacho hawatafanikiwa kukipata. Lakini pia natekeleza wosia wa marehemu baba. Aliniambia nisiwawekee kinyongo na wala nisiwafanyie kitu chochote. Alimalizia Daniel na Diana akamtazama pia na kusema, Diana alisema nini? Usikose sehemu itakayofuata ili uweze kujua nini kinaendelea. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification ya kila episode inayoiweka kwenye simu yako. Lakini pia kumbuka kucomment na kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Mimi ni Director Mo. Ciao.